Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wetu wa Swiratwa Online TV, mtazamaji wetu wa thamani kabisa ambaye umetuvumilia vipindi vyote vya shida, vya raha, vya mabonde na milima. Leo tupo hapa kwa mkurugenzi wetu wa Swiratwa Online TV, Bwana Director Vasha Aliwatani kabisa, ambaye ajui kwamba leo hii tupo barazani kwake na tunahitaji kuongea na yeye mambo mawili matatu. Hatujamuandaa na wala yeye hajatuandaa, ila anajua sasa hivi huenda tuko Mikocheni, Magomeni, Kimara, Bunju, Tegeta na sehemu nyingine nyingi ambazo tunatembea tembea kuangalia nini ambacho kimetokea mjini, ili mradi tupate kukujuza wewe mtazamaji wetu ambaye unaendelea kututazama kila itwapo leo. Kwa sababu hatujamuandaa, si vyema kumwendea moja kwa moja, ni vyema zaidi kumwandaa kwa simu. Tumpigie simu na tumwambie kuwa tupo barazani. Je, tunaweza kupata mawili matatu? Na kama hayupo, watoto wa mjini wanasema tumeshachoma, itabidi tu turudi nyumbani tukare magimbi pamoja na mihogo nyumbani, kwa maana ya futari siku ya leo. Tunampigia Director Vasha ili tujue kwamba na yupo, na kama yupo tunahitaji maneno yake mawili matatu kuhusiana na safari yake ya mafanikio kuhusiana na habari hizi za Swiratwa Online TV. Mpaka sasa hivi amekuwa kioo na vijana wengi zaidi wanakuwa wanahitaji ushauri kutoka kwake. Atushauri mambo mawili matatu. Director Vasha amepokea. Director, salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Vipi baba?
Habari yako shekhe? Saumu naona kali ndugu yangu.
Ah, ndo kawaida. Vipi ndugu yangu? Wapi hiyo?
Da, sisi bwana leo tuliamkia Kimara tukaenda Mikocheni, lakini hapa tunavyozungumza tupo Zakhem. Si kwa maana tumefuata tukio maalum, hapana. Tumemfuata Director Vasha kwa ajili ya kuzungumza mambo mawili matatu. Wanajamii au watazamaji wengi wa Swiratwa Online TV wanahitaji kufahamu Vasha ni nani behind ya kamera ni nani, na wanahitaji kujua mengi kutoka kwake. Sijui tunaweza kupata mawili matatu?
Eli.
Naam.
Huu ni jui Vasha nani bwana? Mimi bado mwafuate mashem na nifuata mimi muuni tu bala. Ah. Haya.
Wewe ndo unasema hivyo, ila si mimi. Maneno ya watazamaji, mashabiki ndo wanahitaji kujua mambo mengine kutokea kwako. Kwa hiyo kama utakuwepo, inshallah tukaribishe, tuingie. Tunaingia kwa mlango gani? Wewe ndo unajua sasa Sheikh.
Ah, sawa. Huu baraza huko nini huko barazani sijafungua leo. Ah, pita huko uani huko kaka.
Ah, mlango wa huku kulia huku.
Sema tu naongelea, sio na makamera yako babu. Mimi sifanyi interview. Interview sifanyi.
Geti dogo ile eh?
Eh, ila interview sifanyi.
Ah, tutaongea mawili matatu Sheikh, tutaongea mawili matatu. Au fanye interview ila mawili matatu tutazungumza.
Ah, poa, karibuni wazee wangu.
Haya, inshallah. Eh bwana mtazamaji wa Swiratwa Online TV, tunaingia kwa Director Vasha kwenda kuzungumza naye mambo mawili matatu hasa kuhusiana na maisha yake kwa ujumla. Director Vasha wa Swiratwa Online TV katuambia tuingie katika geti hili dogo. Ni hapa ndo anapopatikana Director Vasha, bwana CEO na mkurugenzi wa Swiratwa Online TV. Oh, kumbe ameshafungua. Asalamu alaykum Sheikh.
Wa alaykum salam.
Habari yako? Nipate baraka yako Sheikh, nipate baraka yako ya mkono.
Wachana.
Huyu ndo mkurugenzi wa Swiratwa Online TV, channel ambayo imekuwa sasa hivi imevuka mawimbi mengi sana, inakwenda Dodoma, Singida, Arusha, Tanga kwa ajili ya kwenda kumswalia mtume tu.
Wewe.
Ni mtu ambaye kijana aliyejitolea kwa ajili ya mtume, lakini pia tutaongea mengi, ataongea yeye mwenyewe. Sheikh, ndio.
Subiri kwanza. Eli, tumekubaliana, toa kwanza maiki. Kwani maiki babu ina kazi gani? Kwani subiri.
Sheikh, ndio.
Mimi na wewe tumekubaliana vipi?
Kamera imezima chaji, kamera haina beti kabisa.
Sasa imezima chaji yule babu.
Anafanya mazoezi Sheikh.
Oya, zima mwanangu.
Sheikh anafanya mazoezi.
Subiri. Rajabu. Mkataba je, umekula mkataba?
Anafanya mazoezi.
Ah, mna mkataba?
Sawa, tunajua.
Kama mshapata mwanasheria.
Ni bora tuharibu, hatujapata mwanasheria, ni bora tuharibu kazi ili tupate hichi tunachokitaka kwa siku ya leo, kwa sababu waliotutuma sio mtu mmoja.
Subiri, ushapata mwanasheria?
Unajua
Wewe umetumwa na nani? Wewe umetumwa na nani?
sisi kwani tunatumikishwa na nani?
Ah, lakini hamjaambiwa mje kwangu.
Mashabiki ndio mabosi zetu. Wewe ni bosi, lakini mashabiki ndio mabosi zetu.
Mashabiki gani bwana? Ah.
Hasa sawa sawa na rais mabosi zake unawajua?
Wananchi.
Wawili zito.
Wananchi. Ah, poa da. Sema wanangu, sema interview jao.
Bwana tukaribishe ndani kwanza. Shekhe, jua kali na swaumu, hebu tukaribishe ndani shekhe wangu eh. Hata kama sawa ndo CEO basi shekhe ndo jua.
Basi sawa, lakini interview sifanyi.
Eh.
Yaani hapa kama mmepata hiki, hii sio content, mimi sio content.
Sawa wewe.
Unajua mimi hata ukiniposti, kaka, mimi hata ukiniposti siendi na content gani?
Sawa tunajua shekhe. Eh. Awendi.
Vasha na content gani?
Hiyo tunajua sisi sasa. Wewe tuende, wewe tukaribishe tu maeneo ambayo tunatakiwa tukae tuzungumze mambo mawili matatu kuhusiana na Director Vasha na Swiratwa Online TV.
Ah.
Twende tujue tunakaa, tuingie ndani au tunakaa wapi?
Ah, huko ndani sasa hivi joto mwanangu.
Okay, joto sawa.
Unajua umeme wa Mbagala?
Do, hatari sana.
Umeme wa Mbagala nusu saa.
Kabla ya yote, asalamu alaykum Sheikh.
Ah, alaikum salaam.
Kwa majina naitwa Sumaiya Othman, ni mfanya biashara wa vito, saa, urembo kwa wanaume na wanawake. Instagram napatikana kwa jina la Princess Sumaiya Jewelry.
Karibuni sana, unaangalia Swiratwa TV, nidhamu yako ndio ungwana wetu.
Naam, asante kwa kutukaribisha vizuri kabisa mkurugenzi wa Swiratwa Online TV. Asante, lakini hongera na pole pole kwa sababu ya safari uliotoka mpaka kufikia hapa. Pole sana kwa hilo.
Kwanza asante, lakini la pili niseme kwamba nashukuru zaidi kwa watu ambao wanaozidi kunipa pole na kunipongeza kwa namna moja ama nyingine kwenye kile ambacho nakifanya. Lakini pia poleni na nyinyi, maana najua kazi ya uandishi, kazi ambayo pia ya kujitoa, kuna wakati tunakutana na changamoto, lakini nyinyi mmekuwa wa kwanza. Na hata pale nilipowaambia bwana tunatakiwa tuwe timu tufanye kazi, mlikuwa wa kwanza kukubali. Kwa hiyo hongera na hilo.
Hiyo inaitwa kunywa maji ya bendera. Tumekubali kunywa maji ya bendera. Lakini kiongozi, hapo tumekufuata kwa sababu tumetokea maeneo ya Ubungo kwa mbunge wa Ubungo ambaye ni Kitila Mkumbo, kama nitakosea kosea jina lake Kitila Mkumbo, Mheshimiwa Kitila Mkumbo, maeneo ya Ubungo. Tumetoka kule, tumeshtuka kidogo baada ya kuona ofisini kwake kuna picha ambayo ina logo ya Swiratwa Online TV. Tukasema haya mapambano makubwa sana, kwa sababu yule kama tunavyojua ni mbunge, lakini pia kama sikosea na uwaziri au naibu waziri. Unaona, kwa maana hiyo ni heshima kubwa sana kuingia ofisini kwake kukuta picha yenye logo ya Swiratwa TV, na inavyosemekana ile picha ilipigwa na kono la Jini Subiani ambaye ni wewe. Mchakato ulikuwaje kwanza hapo? Tuanzie hapo.
Mimi nakumbuka ile picha ilipigwa siku ya Juvikiba Day ambayo ilipigwa pale Ubungo. Pale nini Manzese. Ilikuwa ni usiku wa Juvikiba ambayo ilikuwa ni usiku wa kutii mamlaka zetu. Ni usiku ambao ulikuwa vijana wa Juvikiba. Niseme kuna taasisi ambayo imehusisha masuala mazima ya madrasa hizi, kutoka madrasa fulani imemchukua mtu fulani kuweka umoja wao wakaita Juvikiba kwa ajili ya jumuiya. Ilikuwa jumuiya kama sikosei, ile mbele yake nimesahau kidogo, lakini ni taasisi ambayo inashughulika na masuala mazima ya maadili hasa ya vijana. Kwa hiyo nilipata mwaliko pale, nakumbuka nyinyi mlienda sijui Zanzibar, ile kati ya Zanzibar mlienda Tanga. Ehe, na mimi nikaenda na yule nani Shabiru. Nakumbuka tumeenda pale tukafanya kazi, jambo lao lilikuwa la live, tukalirusha live, lakini kwenye kupiga piga picha, unajua tunapofika shuleni kuna ofa mbili mara kadhaa tunafanya video. Inawezekana pia msilipie swala la kamera la picha, lakini sisi tukafanya kama ofa sehemu ya kitu ambacho tunapenda. Kwa hiyo tukapiga picha, katika ile picha ambayo moja hapo ilieditiwa tukatuma sehemu husika ambayo niseme kwenye mkuu mwenyewe Dimos, tukamtumia. Baada ya kumtumia tumekaa kama siku ya pili ya tatu, aliwaahidi cherehani nakumbuka. Kwa siku ambayo tunaenda pale kwenda kupata tena nini ile mchakato wake kwamba vipi mheshimiwa katoa na anawapa vijana cherehani, ndo nikaona surprise pia. Hata mimi nilishangaa, nikaona picha ambayo imetoka pale, picha ambayo ya mheshimiwa akiwa anazungumza, alafu na maiki ambayo yenye logo ya Swiratwa. Kwangu ni heshima, kwangu pia nimeipokea vyema na nimeona kitu ambacho nilikuwa nakifanya kina thamani, hasa kina pia kina nguvu ambayo ya kumpa kijana kuamini kwamba kila anachokifanya kina thamani, lakini pia kila anachokifanya basi akifanye kwa moyo na kukipenda. Kwa hiyo ni hivyo, story yake fupi sana hiyo picha. Na nyinyi sijui hata mlienda kufanya nini
katika harakati zetu za kuzurura. Lakini kiongozi hapo wanasema mcheza ngoma huambia kwake. Wahenga maneno yao, si maneno yangu mimi mpiga shari, maneno ya wahenga. Hili linamaanisha kuwa tunajua kuwa umezungumzia hapo neno madrasa, unaona, na tunajua kuwa Swiratwa TV 80% ni kwa ajili ya masuala haya ya madufu, masuala ya madrasa na kila kitu. Ukimzungumzia Vasha, basi engo yake kubwa ni ile. Engo yake kubwa ni ya watu wa madrasa. Asilimia kubwa watu wa madrasa hawawezi kuacha kumjua Vasha. Unaona, hata kama tunapita pita tunatoa logo yetu, watu huwa wanauliza maulidi wapi, watu wanauliza leo madufu wapi, kwa sababu wameshazoea kuiona sehemu fulani. Maulidi kwa maana ya madufu ya Tanzania nzima, mikoa yote. Hili swala lilianzaje kwa upande wako? Kwa sababu tunajua vijana wengi wakaanzisha media wanajua kabisa ili tupate tuanzishe media ya sports au ya umbea, kwa maana ya mambo haya ya mjini yanayotokea tokea haya, ili tupate chochote tuanzishe media hii. Wewe kwa nini labda asilimia kubwa ilikuwa lazima nianzishe media, lakini media hii 80% ibase kwenye masuala mazima ya maulidi na si kitu kingine?
Kwanza Eli Mpingashari, unajua kitu ambacho watu wengi hawajui, mimi nimezaliwa kwenye familia ambayo inapenda sana dufu. Nikimaanisha kwamba nimekaa madrasa ambayo ina dufu zake.
Na nimesoma alhamdulillah. Kile kidogo nilichopewa na Allah basi ni jambo la kumshukuru. Kuna wengine hawajapewa hata hichi. Wazo la kufungua media ya dini ilikuja baada ya kuwa nimetoka Dar es Salaam, nikaenda Zanzibar. Tukumbuke Dar es Salaam hapa ilikuwa ibtidaia madrasa kutokea pale Mtongani kwa Sheikh Barawa. Na akina Saidi Lichonyo pale, akina Njaru, ndio sehemu ambayo mimi nimefundishwa pale.
Majina ya Alwata ni kabisa Saidi Lichonyo.
Sehemu ambayo nimefundishwa hiyo. Kwa hiyo kwa Kindande hiyo ndio nazungumza hapo. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nimefundishwa pale masuala ya dini, lakini pia nilikuwa nikutana pale na masuala ya dufu. Dufu kipindi hicho tunakaa hivi, unajua ile Kiarabu kingi,
Tamayu kabla haijachangamka sasa hivi.
yani utaniambia nini kuhusu kukaa chini? Ilikuwa napenda sana. Wakuta ile zile za mabega huko chini.
Tanga wanaelewa.
Kwa hiyo hizi issue kama za Tanga wanaelewa. Kwa hiyo nikaama. Nakumbuka ilikuwa ni katika harakati za kuhama makazi. Familia inahamia Mbagala, tukaja huko.
Na wewe uko chini ya familia.
Na mimi niko chini ya familia kipindi hicho. Kwa hiyo nikahamia tena Mbagala, Mbagala nikaenda madrasa moja inaitwa Tawakal iko Charambe kwa Mbiko. Nayo sikukaa sana. Unajua pia nilikuwa natamani kuona kile kitu ambacho natamani. Hasa nilikuwa natamani sana kuwa mwanahabari. Yaani kuwa mwandishi wa habari. Yes. Na kipindi kile nilikuwa nafanya sanaa mbili, yani naigiza na nilikuwa napenda kuwa kameramani. Kwenye kuigiza nimepita mikononi mwa Brother Gabo, kwa pia kwa nani kwa Madebe hapo nimepita.
Kote umepita huko.
Yeye nakwambia kwenye kufundishwa nini? Sanaa ya kuigiza.
Gabo Zigamba pamoja na Madebe leader.
Huyo huyo Brother Gabo. Madebe, mwalimu wangu mkubwa Uchukiota, Alikindindi. Kwa hiyo kipindi hicho napenda kuigiza. Nikasema sasa katika kupenda kuigiza nini kingine napenda kufanya? Nikajiona kama ni mtu ambaye napenda kuhoji watu, lakini nikaona hii sio sehemu yangu. Mimi napenda kukaa mbele tu, unajua zile. Lakini kipindi hicho nafanya, yani naenda kwa Madebe nafanya nini, lakini napiga maadili movie unajua.
Movie.
Zanzibar nakumbuka 2010 na ngapi ile? 19 I think hivyo. So nilivyofika kule nikawa nafanya masuala ya habari, natembea na akina MC Matata, akina Abubakar Kisando natoka nao ZBC hiyo nakwambia. Umeona? Kwa hiyo sasa 2021 ndo nikaenda Madrasa Mustaqima Swiratu Zanzibar pale, ilikuwa ni kwa ajili ya kwenda kusoma. Nilikuwa nimeondoka na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali. Kwa hiyo nilipofika kule nikaja kukutana na watu wengine akina Maalim Omar Chura. Nikaja kukutana na Ramadhani Shikira. Huyu nitakwambieni baadaye. Swiratu Online TV ni nani na kwa nini nimemtaja. Kwa hiyo nikawa pale. Interview yangu ya kwanza ama madrasa yangu ya kwanza kuupload ndio ilikuwa ya Swiratu Online, Swiratu Mustaqima ya madrasa yangu ambayo ndio niko pale Zanzibar. Siku ya kwanza nikaona watu wamepokea. Siku ya pili nikaona watu tena wamepokea, nikasema hiki kitu kikubwa. Hapo kumbuka naanza na subscribers huyu. Yaani huyu mteja wetu huyu. Wallahi niliwekania nikasema Mwenyezi Mungu, nataka nifanye kitu kwa ajili ya madrasa zetu tu za Dar es Salaam na Tanzania bara na visiwani yake. Yaani kuanzia visiwani mpaka kuja huku Tanzania bara, nataka nioneshe masuala ya dini yetu. Mimi mara ya kwanza hili sikusema kwamba nataka niweke dufu tu, ila nilisema kila kitu kinachohusu dini ya Kiislamu nitaweka. Iwe mawaidha, iwe sijui nini, chochote kinachohusu dini, ila kivunji tu maadili yetu ya Kiislamu. Na hata ukifuatilia Swiratu leo hii kulikuwa na masuala ya filamu mwezi wa Ramadhani, mwezi kama huu wa Ramadhani. Ni hivyo tu, ni wasanii sasa hivi kidogo wengi, unajua familia, wengine wameolewa, wengine wamefanya maisha yao, kwa hiyo wameshindikana kuwapata kwa wakati. Lakini mule ndani ukiangalia Swiratu kuna movie mule za dini, kuna mawaidha za mashehe, kuna vipindi mbalimbali ambavyo vinahusu jamii yetu, kuna maswala ya dufu kabisa. Kwa hiyo issue ya kufikiria kwa nini niliwaza Swiratu Online TV iwe swala la madufu na jamii, kuona kwamba hakuna mtu mwingine anayefanya. Nilikuwa namwangalia Dufu Kubwa, Dufu Kubwa naye kidogo mtihani. Unajua haya maisha ya habari na vyombo vyetu hivi vikifa ndio shughuli tena inakuwa hatuna wadhamini, hatuna watu ambao wanaotusupport isipokuwa ni wale ambao wanaotushika mikono. Nikisema kusupport na kushika mikono ni watu wawili tofauti. Kusupport ni yule ambaye mtu ana hata ukimlilia shida kwa wakati fulani ana save, kuliko yule mtu ambaye kwa wakati huo unamwambia nishike mkono bwana, Mvasha sikia kama nusu saa unampigia tena, bwana siku lingine. Simenielewa vizuri. Kwa hiyo wazo hilo lilikuja hivyo baada ya kumuona Dufu Kubwa, baada ya kumuona yuko kimya kakaangu, sijui nini kilimkuta, lakini na imani one day yes Atarejea. Na mimi kama ni mdogo wake ambaye nilikuwa namwangalia vizuri kwenye tasnia, inawezekana pia tusifahamiane. Mimi simfahamu kisura, wallahi tena simjui nani mmiliki wa Dufu Kubwa, lakini ni mtu ambaye mimi ndo kanisababisha mimi niingie kwenye maswala ya habari hizi za media za dufu. Ukiachana na uandishi tu habari niliyosomea na kupata vitambulisho, lakini sehemu hii ndo nilikuwa naangalia sana Dufu Kubwa. Kwa historia ya Vasha kumpata kwenye madufu, kwanza mpenda madufu ambaye anapenda dufu, lakini dufu ambalo lenye heshima lisovunja maadili. Kwa hiyo la pili, kuona kwamba hakuna media nyingine ambayo ilikuwa ikifanya kipindi hicho. Ingawa sasa hivi nyingi zimechipukia, nyingi zinafanya kazi vizuri, tunashikamana nao, tunaelewana hivyo.
Sawa, madufu yapo ya aina mbili, tatu au nne, kwa sababu tunaona wengine wanasema kuna ya moto, sijui wengine wanasema ya baridi. Mimi sijaelewa bado, elimu hiyo sina. Labda wewe ambaye umekaa sana kwenye hiyo tasnia ungetuelewesha zaidi kwa sisi ambao tusiofahamu.
Okay. Madufu ya moto na ya baridi kuna utofauti wake, hasa kwa sasa hivi. Madufu ya baridi wanasema ni yale ya kina Nul, Madrasa Nul, yale ya hivi yale damba yale wazee wa kutinga hawataki shida, wana makoti tu.
Hapo hapo umeshanikumbusha kitu kingine.
Sijui umeelewa?
Hapo hapo kwenye kutinga sasa. Tuongee hapo, mimi nimekuelewa kwenye madufu. Tuongee kwenye kutinga. Siku hizi kuna vijana ambao naweza nikasema kuna ushindani sana wa hizi shughuli hizi. Wengine wanasema sisi ndio tunavunja rekodi, sisi ndio wakali wa pwani. Wengine wanaweza wakasema kwamba sisi tuna kiki. Yani kila mtu ana mambo yake ambayo anayafanya. Lakini pia wengine wanasema kuwa sisi ndio wakali kwa maana kila shughuli yetu sisi ndio tunakuwa na kanzu kali kuliko kanzu zote. Lakini sasa kwenye upande wa uchezaji wa dufu, kuna watu huwa aina ya uchezaji imekuwa tofauti na wale wazee wetu wakina Salama, wakina Madrasat Nuri. Kwa maana hata mimi hapa naweza nikacheza. Hata tulimuona RC wa Dar es Salaam, tulimuona pia akiwa akitamayuri kwenye shughuli moja, nadhani ilifanyika Temeke mwaka uliopita. Unaona, kwa maana kucheza ni rahisi, lakini imekuwa tofauti kwa madufu ya siku hizi, sijui ndo baridi, sijui ndo moto, lakini kuna aina ya utofauti ambao hata mimi nikienda kujipanga pale siwezi kucheza jinsi ambayo wale wanacheza. Ile staili inaitwaje ambayo wakati tunafuatilia profaili zako, hata wewe pia ulishawahi kuwa mmoja wa wachezaji wa madufu ya aina hiyo, zile staili ambazo ni ngumu kuzicheza kwa watu wa kawaida?
Kwanza
Na mwanzilishi zaidi, kwa sababu kila kitu kina mwanzilishi wake.
kwenye kucheza mimi sijajua nani mwanzilishi. Kwenye kutinga, yani kutinga, sijajua nani mwanzilishi. Kwenye kucheza kuna utofauti na kutinga. Mimi naamini wanaotinga ni hawa wazee wetu. Kucheza ni sisi sasa ambao tunacheza sana kwenye madufu yetu haya. Na mimi ni mmoja wapo.
Wewe wa zamani, wa siku hizi wewe una staili yako ya minuno. Zamani ndio ulikuwa unacheza vipi?
Yani nisikatae kwamba nikatae nikubali Vasha ni mtingaji ama Vasha ni mchezaji kipindi hicho. Mimi nimecheza madrasa zote nilizokuambia tatu. Tawakali nimecheza, Swirata Mustaqima nimecheza pale Zanzibar, nimecheza pia Ibtidaia. Lakini sasa michezo ya kipindi hicho na sasa hivi ilikuwa ni tofauti. Kipindi hiki sasa hivi watu wanaangalia sana dance, wanaangalia sana utandawazi ndio umepanda. Kiasi kwamba upelekea hata michezo yao unakuta kuna michezo tofauti, ukiangalia haina utofauti na yule ambaye anayecheza mziki, anayecheza singeli, anayecheza sijui mziki gani, hauna tofauti. Baadhi ya vitu ambavyo wanavifanyaje, wanaviweka kwenye hiyo michezo. Sasa utingaji ni wazee wetu. Taratibu, hawana shida hao. Wana kitambaa pembeni tu, dufu kidogo, jasho kidogo, wanafuta, wamekaa chini. Wa sasa hivi sisi utingaji wetu ama uchezaji wetu tuna utofauti. Ndio pale niliporudi mara ya kwanza, lazima tuangalie dance, tuangalie mashindano yale ya kucheza, kuna nini kinafanyika. Sishauri kama ni kitu kizuri, kwa sababu tunatoka kwenye njia za zile za dufu. Ndio maana tunapelekea watu huita sisi wauni, utuita pia sisi dufu wanasema bida, kutokana na mazingira ambayo sisi tunaokuwa nayo. Uwezo ukaniambia kwamba mtingaji anatinga sijui ile hivi piano ile macho kafumba, afu ukaniambia ile anacheza dufu, nitakupiga, nitakuokotea mawe. Yaani uwezekano uniambie eti ile macho sijui anafumba ile kama
Dufu inaharibiwa na watu wachache,
dufu linaharibiwa na watu wachache ambao
sio kunoga kumezidi.
sio kunoga. Dufu haliwezi kunoga kiasi kwamba ukavunja heshima ya maadili ya dufu au maadili ya dini yako. Hapana. Nachoamini tu baada ya kuwa michezo yenu wakati mnatunga mkiwa darasani, ikiwa kama utacheza peke yako pembeni nje ya mstari wako, mimi naweza nikakwambia wewe mzuka umekupanda. Lakini kwenye mstari watu wote mnacheza staili, afu niambie eti mzuka. Hii tayari ilishapangwa, mkafanyia mazoezi, twendeni mazoezini, twendeni kwenye kazi, mtaonesha hichi kitu. Kwa hiyo Mimi kwa upande wangu,
Hapo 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 kabla hujasema kwa upande wako. Ina maana kuna, kama sikosei clip, Mr. Nobody atanisaidia pale, kuna clip ilitembea sana mwaka jana, kama sio mwezi wa 9 wa 10, ilitembea sana sana sana. Mimi nilirushiwa wakati huo nipo Singida, nilirushiwa ile clip kutoka kwa mtu mmoja hivi, akaniambia bwana, umemuona mkurugenzi wenu akiwa anacheza, ana style yake, style ya wanaita minuno style, na pale ulikuwa unacheza dufu. Ile nayo tuizungumziaje? Kwa sababu wengi walidhihaki kusema kuwa huyu ana moja ya watu wanaoharibu dufu ni huyu. Kila mtu akawa anakunyoshea kidole vibaya ni wewe. Na hapo anatuambia kuwa baadhi ya watu wanaharibu kucheza dufu ni watu ambao style ya mapiano, style ya nini, style ya minuno ile tuihitaje labda, ambao wewe ndio ulikuwa unaicheza na watu wengi sana walikuwa wanairadi ile style.
Kwanza ile style haikuja bahati mbaya.
Leo Mr. Nobody naweza hata nikatimuliwa kazi.
Ile style haikuja bahati mbaya. Yaani ile ilikuwa kwenye mkakati. Yaani nikisema mkakati ni nini? Kwanza cha kwanza ilikuwa ni siku kubwa sana ya ile shughuli ambayo tulialikwa kama sisi Swirata Online TV, na kualikwa kwangu mimi. Mimi naweza nisialikwe kama kwenda kufanya kazi, lakini nikaalikwa mimi kama binafsi. Nisende na vifaa nikaenda pia kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ile staili kwanza ilitokea wakati gani? Ile nakumbuka kama sikosei, Isla wanapiga. Ni kaswida ambayo ilibeba kwanza ujumbe udugu, ilibeba udugu ambao mimi mwenyewe binafsi ilinigusa. Kwa hiyo kitu ambacho nilikifanya ni kuona kwamba nafanyaje, ni sehemu ambayo ya burudani yangu, nitafanya nini ili nioneshe kwamba kaswida imenipokea au mimi nimeipokea kaswida. Ndio maana ukanikuta ile style ikaja tu, nikapiga style minuno, yani kwamba sitaki kuongea na mtu, sitaki yani Udugu umenigusa, nikapiga zangu minuno.
Maana udugu umekugusa kweli.
Akina Kidali, akina Tala, ndugu zetu ambao wanachipukia kwenye kufanya kazi, ndo alikodi. Na wakati anarekodi namuona na najua kabisa yeye anarekodi. Na mimi nikawa namwambia rekodi. Pale pale nikamwambia hata ukiposti amua wewe.
Na ulitegemea kwamba mapokeo yatakuwa vile watu?
Mimi kwanza cha kwanza sikuamini kama watu wanaweza kupokea vile. Kwa sababu nikaja kukuta kwenye magrupu mengi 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 mengi. Mwisho wa siku mpaka kitu ambacho nilikuja kushangaa hadi sticker zikawa zinatumika kwenye ile picha. Siku ya kwanza naiona kwenye magrupu nilikasirika kiukweli. Yaani niongee tu ile reality. Yaani nilimind. Ila nikajiuliza kwa nini wakati jana nilimwambia posti tu. Si umenielewa? Lakini ni kitu ambacho mimi niliona kawaida, watu walipokea kawaida, kitu ambacho hata nilishangaa familia nilikutana nayo Vasha saa hii style mbona umeje nini? Wewe ilikuwaje hapo? Nikamwambia mimi usiniulize ilikuwaje. Mahaba, mapenzi ya kumswalia kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa mkurugenzi, umeeleza vizuri sana kwa upana wake, lakini Director Vasha, labda tangu uanze kufanya kazi na hizi madrasa mbalimbali, labda madrasa gani ambao ulioifanya kwa mwaka jana, labda ukaona kabisa hii kazi nimeifanya lakini imekuwa kwa ukubwa sana, labda wewe walikupa kipaumbele kwamba Vasha tengeneza hichi, fanya hivi, fanya hivi, na umeona kabisa ulifanya kazi na kazi kweli ikawa kazi?
Swali la kinafiki.
Hapana, hapana, hapana.
Eli, nisikilize Eli. Unajua mimi sijawahi kufanya interview sehemu yoyote. Kuhojiwa mimi kama mimi. Ila mimi kuhoji watu nafanya. Ila mimi sijawahi kuhojiwa kwa watu media yoyote au kujioji au kumwambia mtu yoyote wa Swirata kunioji. Unajua Unajua kwa nini?
Maana hatuja kuomba sisi.
Nikifanya interview nitagombana na watu.
Tunajua haupendi na ndio maana sisi hatuja kuomba, tumeamua kukusurprise tu kama hivi ambavyo.
Sawa. Madrasa ambayo mimi nilifanya kazi na nikaona hii ni bora kwangu kwa mwaka jana, naweza nikakutajia ni madrasa tatu. Sawa? Ni madrasa tatu ambazo nilifanya kazi kwa ubora na mimi nilienjoy kwa upande wangu, sio kwa ubora wao wa kazi kwamba eti walinipa pesa nyingi. Nazungumzia swala zima la nini? La shughuli mimi kama kwenda kufanya kazi. Ni azana kidogo tungeipisha au?
Shukrani, shukrani, ni adhana.
Alhamdulillah. Naam, tulikuwa tunapisha kidogo adhana. Unajua Muislamu yoyote anayejitambua na si Muislamu yoyote duniani aliyeumbwa na Allah, basi unaposikia adhana kuiheshimu. Wito ambao hata Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul insi wal jinni illa liya'budun, nimewaumba wanadamu na majini huko, lengo kumwabudu yeye subhana. Kwa hiyo kuna wakati ambao tunapata nasaha ya kusikiliza sauti ya wito, basi tunakuwa kimya. Nilikuwa nimeishia ambapo tunazungumzia swala zima la Madrasa gani ambayo nilienjoy kufanya kazi, ndio eh? Mimi nitakutajia madrasa tatu tu ambazo kwangu ni bora, ambazo nilifanya shughuli. Ya kwanza ilikuwa Tazkira Madrasa Yombo pale. Tumehakiki wameitika. Yaani ile ilipigwa. Tumehakiki nao wameitika.
Naikumbuka ile kulikuwa kila ukiingia kwenye magrupu tumehakiki wameitika, tumehakiki wameitika.
Ehe, kwa hiyo ilikuwa ni sehemu yangu ya kwanza. Kwanza cha kwanza nilipenda title ambayo niliipa kwa sababu kwanza wenyewe waliita usiku wa silence, usiku wa kimya. Mimi nikaona mbona kama usiku wa kimya huna maana kwangu, sielewi. Ndio nikapiga ile wamehakiki wameitiki. Nilipiga kwanza wamehakiki, afu nikaja kuipiga tumehakiki. Nikaona wamehakiki haijaenda. Tumehakiki. Watu wakae kwamba wale watu ambao wamealikwa, ile haikuwa na maana yoyote mbaya. Kwa sababu kipindi kile watu walichukulia tofauti sana. Kwamba kwa nini kutakuwa, kwa sababu kulikuwa na shughuli ya ndugu zetu wengine ambao walikuwa wanafanya madrasa. Watu wengine wakatafsiri kwamba labda kuna bifu la Swiratwa Online TV na madrasa, lakini ikawa kila mtu alitafsiri kivyake. Lakini mimi niliamini kwamba ni title ambayo kwamba tumehakiki wameitika, wale ambao wamealikwa kwenye nini shughuli wameitika baada ya kupokelewa na kuitwa kwenye nini, kwenye jambo. Sio, unanielewa vizuri? Shughuli ya pili ambayo mimi nilienjoy, Baba Izadini. Izadini makao makuu, achana na Izadini ya hapa, hii makao makuu iko Moshi pale Njoro, sio, umeelewa, ambako amepita pia Sheikh Sharif Mtimkavu, sawa eh? Amepita pale kufundisha, lakini mambo mengi kwa mudiru Sheikh Ramadhani,
Chuo hiyo madrasa ya Kitwalika kabisa.
Hakika Sheikh Ramadhani Mmasi akiwepo pale kama kiongozi wa taasisi hii Izadini zote. Kwa hiyo nilienjoy pale kuwepo katika ile shughuli. Kwanza ukarimu, busara, mapokezi yao. Hiyo ni madrasa ya pili kwangu mimi binafsi. Yaani tuzungumze ile kihikma yangu, sawa eh? Lakini madrasa ya tatu ambayo nilifanya kazi nikaenjoy, nikasema da, Swiratwa tumefanya kazi, tumeenjoy. Tumefanya kazi, tumepata baraka, neema. Tumefanya kazi, kuna neema nyingine pia imeongezeka. Baba Safina Tunaja.
Kwa wapi hiyo Sheikh?
Hiyo Zanzibar.
Hiyo alikuwepo hiyo.
Hiyo Zanzibar. Hapo napozungumza mimi, nyinyi kipindi hicho bado sijuzi, yani mwaka jana, bahati nzuri nyinyi mmekuja wakati ambao mbele yenu kuna matukio mengi ya kusafiri. Kwa hiyo Safina Tunaja kutokea Zanzibar, Jang'ombe pale, ndugu zetu Swiratwa hapa, wao wako pembeni. Kwa hiyo shughuli hizi tatu za mwaka jana mimi kwangu zilinifungia shughuli kwa bora, kwamba nimefanya kazi kwenye sehemu ambayo nilienjoy. Sio kama sehemu nyingine nimefanya kazi sijaenjoy, tuelewane. Al-Karimu nimefanya kazi, sijui Tanga nimefanya kazi, Darul Ulumi, Kabuku pale nini njia ya Tanga. Sehemu zote nilizofanya kazi, sio kama sijafanya kazi vizuri. Tabora zote tumefanya kazi vizuri, zimepokelewa, lakini tunasema kwamba kuna sehemu zile umefanya kazi kwa ubora zaidi.
Kaswida bora 2025 ambayo mpaka wewe ukasema ngoja niache kwanza kamera au nimwachie kwanza kijana kamera kwanza nidili na hii kaswida. Ilikuwa ni kaswida gani labda?
Kasida bora ya mwaka 2020.
Sitaki tatu bora, maana wewe una mtindo wa kunikata. Mimi nataka unitaje kitu kimoja, wewe unasema
Sawa, moja. Kasida moja. Hawaogopi, wanajipa ujasiri, mauti siri, hawaogopi. Hiyo.
Mwamba nani? Mwandishi mbona kama anamjua?
Tukitoka hapo, wabaya wao ni ubaya kwenye mabaya yao.
Ashanipa ya pili.
Ya tatu nakupa. Achana na mimi moja, ukiniambia moja si enjoy. Mimi nakupa answer tatu bora kwangu 2025.
Taja na madrasa zao sasa, inawezekana wengine hawajui kwamba hiyo ya kwanza
Wanajua bana watu wa dufu mpaka wamekwambia wewe njoo. Wanajua. Wabaya wao ni ubaya kwenye mabaya yao. Ya kwanza hiyo. Ya pili, hawaogopi, wanajipa ujasiri, mauti siri, hawaogopi. Ya tatu, sio unaelewa?
nataka ya tatu.
Ya tatu nawaachia wao, wanaelewa. Usishangae hapa mtaani kwetu tumezunguka na misikiti. Hiyo ni adhana msikiti wa kwa Sheikh nani hapa? Sheikh Hassan Shah, bingwa Qur'ani huyo. Tunaye mtaa huu na anaadhini. Na kila siku tuko hapo.
Kwa hiyo kasida zangu hizi tatu answa, mimi nakupa hizo answa tu. Wao wenyewe wanajua madrasa gani. Ya tatu sijakutajia kwa sababu
Naisubiria kwa hamu hiyo.
ya tatu.
Naisubiria kwa hamu.
Ndugu wa karibu wao ndo wabaya wako, wabaya.
Nilitegemea hiyo ndio utageuza ikawa namba 1 na sijaelewa.
Ai. Hiyo namba tatu kwangu.
No. Ndugu wa karibu
Watu wa karibu wao, kitendawili hiyo.
wabaya wako.
Hiyo haijapigwa 2025 na kuelewesha. 2025 yes. Kwa sababu Takrima si wamepiga mwaka huu. Mwaka huu ndo wamemaliza shughuli. Mwaka jana ndo wamepiga kitendawili kama sikosei kwenye kumbukumbu yangu. Kitendawili mwaka juzi, watu wa karibu mwaka jana. I think hivyo nasahau, lakini kitendawili ile kaswida ambayo watu wa karibu. Mimi ndo baba.
Natamani kusikia kutoka kwako. Ni swali ambalo sijaliandaa kabisa, lakini nimetokea kuliuliza kwa sababu hata mimi mwenyewe jibu lake sina. Ni kwa nini madufu mengi ya siku hizi, yale madufu ya usiku mengi ya siku hizi, kaswida zake huwa ni za Kiswahili? Ni kwa ajili ya kufikisha ujumbe kwa haraka au ni kitu gani?
Kwa nini kaswida sasa hivi zimekuwa zinapelekwa sana kwa ujumbe wa Kiswahili? Kwanza cha kwanza kwenye uelewa wa watu, jamii ambayo inafikishiwa hizo ujumbe, sawa eh? Lakini la pili, ili mimi binafsi kwa akili yangu, hatusomi. Hatukai darasani kusoma kaswida za Kiarabu. Leo hii sisi mfano ibtidaia kwetu pale chuoni kipindi hicho tulikuwa tuna kaswida za Kiarabu nyingi. Mimi ukiniambia sasa hivi niimbe kaswida ya Kiarabu hata moja sijui Sheikh.
Oh, inaweza Kiswahili.
Za Kiswahili nakupigia kama kawaida. Kwa hiyo hata madrasa zetu zimepoteza ule mvuto wa kaswida zile za Kiarabu tangu muda, baada ya kuonekana tayari sasa hivi kuna wimbi la kufikishwa taarifa, kwa sababu hata jamii tunaoipelekea Kiarabu akifahamu. Mtu hata chuo hajaenda, hata alifu haijui shekhe wangu, kakaa zake pembeni pale anasikia kumkum ya habibi kamtana ajabal muhibbi kaif, anakuelewa nini hiyo kumkumu? Kumbuka watu wenye mapenzi wanajua hiyo kumkumu.
Lakini akisikia watu wa karibu wao
Wanajua shekhe, wakisikia tu watu wa karibu
na vibobo wanavaa siku hizi.
wanajua, wakisikia tu watu wa karibu wanajua kwamba hii imenigusa, kuna familia, kuna jamii yangu inayonizunguka. Lakini sio kwamba tumepoteza au watu wamepotezea. Kuna madrasa moja wapo, sisi tumetoka kushuti majuzi kati, iko Ubungo. Ile madrasa inaitwa Durusu kama sikosei. Kasida yao mwaka huu walio play mwaka huu 2026 na tumeishuti na tumeiposti, wanaimba Kiarabu Sheikh. Answa kati mwanzo mwisho Kiarabu. Mpaka nikasema haya mambo hao ndio nao, kumbuka ni wakongwe pia. Wanapiga kama tunavyopiga sisi, lakini wameamua tu kustiki pale pale, tunabaki na Kiarabu.
Tunabaki na Kiarabu. Mkurugenzi, Manzese kuna madrasa, kuna mwanamke anaitikia. Pwani huku kwa mwana Mkuranga kuna madrasa, kuna mwanamke pia anaitikia. Na madrasa nyingi sana za mjini pale Ghazal kwa mfalme mwenyewe Hafidh Ngozi kuna wanawake pia, lakini kuna mwanamke wao ambao ndo kinara ambaye anashika maiki anaitikia. Wewe labda kwa hao chipukizi, dada zetu chipukizi maukti, labda unaona kabisa kwamba sauti ya nani wewe inamtoa nyoka pangoni, kwa maana akishika maiki akiitikia unasema ya.
Unafiki sasa. Heli. Unafiki. Nobody.
Katika wengi kuna mmoja,
Subiri kwanza nimuulize kwanza. Nobody yule pale rafiki yako. Mnyi mshaenda kwenye shughuli hivi karibuni. Kwenye kuitikia
kuna wakina Mwasha, kuna wakina Mariam, kuna wengi sana. Wewe labda ukasema kabisa kwamba naam, Mariam
Kwenye kuitikia kaswida. Tuachane na kaswida za vinanda, unajua kwenye kuitikia kaswida hizi.
kwenye kuitikia kwa kaswida, tuachane na zile za vinanda za kina tashtiti za kina nani, tuachane na zile
Tashtiti naye anaitikia kaswida shekha. Hujakutana naye tu kipindi hicho. Yuko Islam? Astaghfirullah. Kwa sasa hivi mi si muumini sana nikifika shughulini kusikiliza kaswida, yani mtoto wa kike anaitikia nini. Mimi mara nyingi sasa hivi nikifika kwenye shughuli, au sio sasa hivi, kipindi hicho tu, hata sasa hivi mimi ndo nilivyo. Nasikilizaga kwanza mwimbaji ana sika, ana zile balagha, vitu vyangu vile vikinikosha baiati, mimi nuno mbona nakuja.
vile vitu vya
Lakini ukitazama kwa haraka haraka kwa sasa hivi ambaye mimi namwangalia na namsikilizaga sana, sikio langu nasema yes, ana kitu. Ana kitu. Mwasha.
Mufti Mwasha
Mwasha ma voice.
ana
Sio nielewa, ana kitu.
Director Vasha, kuna media nyingi sana ambazo zimechipukia tunaziona sasa hivi. Kuna vijana wengi sana ambao inawezekana kuwa wanatamani nao wawe kama Vasha, wafike nafasi ile ambayo alikuwa Vasha. Labda unamuona nani wewe hasa kwamba huyu akipiga hatua kadhaa basi atakuwa huku ambapo tulipo au anaweza akatuzidi sisi, kwa sababu tumeona baadhi ya vijana wakina Mjumbe wanapambana sana, tumeona wakina Omari, tumeona wakina Tala wanapambana sana, na tunaona huko ambapo kwenye matukio. Labda unamuona nani hasa kwamba akipiga hatua kadhaa anaweza akafika ile nafasi ambayo Vasha yupo au anaweza akazidi akawa mbali zaidi?
Wacha kutaja brand za watu. Mimi cha kwanza naweza nikasema kwanza, cha kwanza nawapa hongera wote wanaofanya tasnia hii ya habari, hasa kuzisapoti madrasa zetu, kuziinua madrasa zetu. Lakini kuna namna moja ambayo ni wasii ama kuwaomba ndugu zetu hawa wa media kama familia yetu, kwa sababu ukiangalia nani mwanzilishi tunamwangalia. Mimi ukiniambia media za dufu nani mwanzilishi, nitawaangalia wengi, mwisho wa siku mpaka nitakuja kumpata akina Babdeo huko, mablaza zetu hao wanafanya vizuri sana, umeona. Lakini kwenye haya masuala ya madufu, baada ya dufu kubwa, sijui hapa katikati nani alikuja, ndo anakuja Swiratwa. Swiratwa ndo anakuja kuzaliwa na mtu mwingine, mwingine, mwingine. Lakini siamini kwenye ushindani kwenye masuala hizi za kuposti posti ama kushuti shuti huko. Ingawa kuna kipindi tuliwekewa kabisa bando. Yaani kuna mtu aliweka kabisa bando lile lenyewe kwamba huyu na huyu, maana kama ile mtanange, lakini mazingira.
Wanawatengenezea
Lakini mimi niliamini tu Swiratwa inafanya kazi kwa kivyake na kila mtu anafanya kazi kivyake. Kwa hiyo kila mmoja alifanya kivizuri na anafanya vizuri. Wallahi katika media ambazo zinafanya vizuri za dufu, basi sisi hapa sio Swiratwa, yani vijana sisi tunaongoza, akina Tala, Sambawia, sijui nani, tunafanya vizuri kwa sababu tunathamini kitu. Akina Twa, akina Membali, sijui nani, wanafanya sana, wanapambana sana kuzipa thamani zao dufu. Lakini watu wa madufu ni waombe watupe pia thamani, watuheshimu, watupe zile thamani zetu, heshima zetu sisi kama watu ambao wana habari. Kwanza cha kwanza ifahamike, wao wanapenda sana kutuchukulia sisi kama ni watu wa kushuti harusi, watu ambao wanakuja pale wanakuja tu kushuti, hawana kazi majumbani. So kweli kila mmoja kwanza ukiuliza kamera kanunuaje, usiniulize kapataje, vifaa, kuna usingizi wake. Mimi naamini mpaka unaingia kwenye shughuli unahitaji Swiratwa, unahitaji sijui media gani, unahitaji, tayari ni maandalizi ambayo mmekaa ndani mnapanga budget. Kwa hiyo usimchukulie poa mtu ambaye unayemuita kwa ajili ya kuja kutangaza shughuli yako. Yaani mwanahabari, mimi mwandishi wa habari, yani mimi naamini wote waandishi wa habari. Usichukulie eti kisa ana kibali, ana sijui kitambulisho, lakini wote ni jamii ya habari kwa sababu wanafanya matukio ya habari. Kwa hiyo bado waheshimiwe, wapewe thamani yao watu wa habari, watu wa hizi media online waheshimiwe. Watu wa madufu tunatamani kuona kwamba na sisi mnatuheshimu kama tunavyowaheshimu nyinyi. Hivyo yani.
kama tunavyoheshimu, kama unavyowaheshimu wao. Lakini Director Vasha, labda tumalizie na swali hili la kuhusiana na mwaka jana. Nakumbuka kuna umoja uliuanzisha na sijajua mchakato wake ulianzaje, lakini ninavyojua kwamba Vasha ndio alikuwa kinara kuanzisha umoja ule, umoja wa wasemaji wa madrasa hizi za Tanzania. Ulianzisha kitu kama hicho, na nakumbuka kilienda kwa maana watu waliitika na watu walikuwa wameshaanzisha, kila madrasa ilikuwa na umoja wao. Nakumbuka ulienda kwa Bin Saidi, kuna vitu mkavifanya, mkaenda sijui pale kwa kina Mahege, kuna vitu mkavifanya na majambo alikwenda. Yale yameishia wapi mpaka sasa hivi? Unaona kabisa kuna mwendelezo wake au kuna nini kinaendelea?
Umoja wa wasemaji, labda niwaambie wale ambao wanaofikiria umekufa, umoja wa wasemaji bado upo. Tena upo sana. Sio, nielewa? Umoja wa wasemaji bado upo na upo sana. Haufi.
Short and clear.
Umoja wa wasemaji upo na upo sana na haufi.
Kila madrasa imekuhakikishia kwamba ina msemaji wao.
Kwenye maisha kuna kitu kimoja wanasema kwamba usikubali kufeli. Lakini pia usikubali kuwa na marafiki ambao wanasema kwamba ukitaka kufanikiwa punguza mambo haya mawili, punguza baadhi ya marafiki, punguza mazoea. Kwenye umoja watu wengi hawakuelewa ule umoja maana yake ni nini. Lakini umoja wa wasemaji wa madrasa ulilenga sehemu ambayo tutakuwa sisi tunapendana, kushikamana, pia kusemea taasisi zetu, mazuri ya taasisi zetu. Sio, umenielewa? Taasisi zetu zinahitaji kusemewa mazuri. Nani atayasemea? Leo hii tunasema tu kwamba madrasa fulani na afisa habari. Anauzungumzia nini? Je, ikifika jamvi ndo anazungumza? Ikifika ile bato la madrasa fulani, madrasa mbili, Ndo asimame mbele, jamani tunaenda kuliua mtu, dufu leo ndo tunaenda kupigwa. Ndo tumelenga hivi. Lazima turudi kwenye dini. Taasisi zetu zinahitaji kuzungumziwa mazuri. Kuna madrasa leo hii zinakosa majuzuu, zinakosa misaafu, zinakosa walimu kusaminiwa na wazazi. Nani wa kuzungumza? Atoke mtoto wa darasa la 7 ambaye yuko chuo pale, au mtoto ambaye chekechea sijui anatoka pale anajui hata kujisafisha aje kuzungumza eti mwalimu ana changamoto hii? Ni sisi wasemaji tutoke kwenye jamii yetu. Jamani, taasisi ya madrasa zetu zinahitaji kuthaminiwa. Leo tunaona kuna umoja wa WAKTA, wahadhiri au mashehe. Nini wanachozungumza pale ambapo mmoja yoyote atapokufuru au kusema vibaya dini ya Kiislamu, wamesimama wanaizungumzia, wanasimama haki. Leo hii sisi madrasa zetu, nani ambaye atazisemea taasisi hizi mazuri? Mamudiru wetu sio wa kuzungumza. Kwa hiyo tupatikane sisi wasemaji ambao tutazisemea taasisi zetu. Lengo leo hii tuna mashindano ya Qur'ani yako kibao ambayo taasisi zinafanya. Mfano limepita juzi hapa la Sheikh Kishki. Ilikuwa nafasi kubwa kama taasisi ya madrasa, sisi wasemaji tulikuwa tunasemea, tunapata thawabu kuwaita watu wapi. Wengi wanaweza kusema kumuita mtu eti akasikilize Qur'ani kuna thawabu. Mimi sijui, lakini mimi ninavyoamini kwenda kusikiliza Qur'ani tukufu ni thawabu. Hata wale waliokaa pale ukanyeshewa mvua ile siku. Kwa hiyo ilikuwa ni sisi kama wasemaji kulishika umoja wetu. Jamani, kuna taasisi fulani inaendesha mashindano ya Qur'ani. Sisi kama Waislamu, mimi madrasa fulani na watu wangu kadhaa nitaondoka nao kwenye kuhamasisha watu kwenye jambo la dini. Lakini leo msemaji anasimama mbele kuhamasisha majamvi. Tena majamvi yenyewe unakuta mtu anahamasisha ile mishipa imesimama, tunaenda kufanya jambo babu kubwa, mitaito mikubwa, atoki mtu. Afu unasema huyu ni mweti msemaji. Msemaji wa aina gani yani? Tunasemea nini? Tunapoteza maadili yetu ya Kiislamu, tunapoteza heshima zetu za taasisi kwa sababu tunasema vitu ambavyo havipo. Tunapaswa kusema yani usemaji wa taasisi zetu kupitia kwanza, mpaka mtu, nyinyi viongozi wa madrasa zenu, mpaka mnampa mtu awe taasisi ya kuwa yeye anasema vitu, mmehakikisha kwamba msemaji ana akili zimo?
Maneno mazito hayo.
Sio, unaelewa? Mpeni mtu ambaye ana taaluma, sio ya kwenda chuo, university, sijui college, ana kitambulisho, sio ana vibali, awe anaelewa. Yaani hata ukimuuliza Suratul Baqara ina aya ngapi aelewe. Suratul Baqara sijui ina hadithi ngapi, yani zile vitu vile vitu. Yaani hata mtu ukimuuliza leo hii wasemaji, kuna msemaji unaweza ukamuuliza ndani ya msahafu ina aya ngapi?
Unamaanisha kwamba wanachuo wengi wanajua dufu zaidi.
Hatusomi. Astaghfirullah, hatusomi. Wengi vijana wa madufu hatupendi kusoma, ndo linaturudisha nyuma. Kuna blaza zangu mmoja anaitwa Rajabu Balege. Rajabu Balege. Yule mwamba anaongea, afu ukisikiliza kwenye group wanavyozungumza, yani kuna siku akiamua kuandika title zake ukizisoma unaelewa hiki kitu kina maana. Ila wengi hawajamshikilia manane. Yule mwamba mimi kidogo mimi na yeye tulikorofishana wapo kipindi, hatukukorofishana ile kingumi wala kukasirika, ila mtazamo wa sauti. Unajua mtazamo wa sauti. Sio unaelewa? Yaani mtazamo wa comment pia. Alitoa comment, nakumbuka ilikuwa mwaka juzi mwaka jana. Sawa, alitoa comment, mimi nilipokea vibaya tofauti. Lakini nikakaa nikasema mbona kama comment ilikuwa ni ya kunijenga. Wallahi ndio comment ambayo pia niliamini nikafanyia kazi. Yeye mwenyewe hajui kama mimi nilifanyia kazi. Sio, umenielewa vizuri? Na mtu ambaye mimi namheshimu, Rajabu Balege. Sawa? Alizungumza na kila siku anapenda kuzungumza. Katika mwezi mmoja hawezi kusema neno bila kusema tusome vijana wa dufu.
Mimi ni nani niongezee neno?
Wewe iftari leo hamna.
Niongezee neno kwa mkurugenzi hapa. Mkurugenzi kaongea, siwezi nikaongezea neno lolote. Mimi naitwa Khairi Mpinga Shari, nyuma kamera Mr. Nobody. Asante.